Wa haki za watoto ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na kupewa adhabu zinazokiuka miongozo iliyopo. Simamia ustawi na usalama wa wanafunzi shuleni. Watoto wanapokuwa kwenye mikono yetu, sisi ndio tuna wajibu wa kuwaangalia wao. Kuna mambo mengine huwa yanatokea hayafurahishi yakiwa kwenye yanapotokea kwenye taasisi zetu za kielimu tunazosimamia wakati sisi tupo. Kwa naamini baada ya mafunzo haya tutaangalia sana masuala ya usalama na ustawi wa wanafunzi shuleni. Lakini
Uongozi, usimamizi na utawala katika elimu, uendeshaji wa ofisi, utunzaji wa kumbukumbu, ukusanyaji wa takwimu na uandaaji wa mpango wa jumla wa maendeleo ya shule, motisha kwa wafanyakazi hususan walimu, usimamizi wa rasilimali shule, wa rasilimali za shule, usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, ustawi na usalama wa wanafunzi, ufuatiliaji na usimamizi fanisi katika shughuli za shule, usimamizi wa ujenzi na ushirikishwaji wa jamii. Maeneo haya ni muhimu kuwezesha walimu wakuu hawa ili waweze kusimamia na kuongoza shule kwa ufanisi.
Kisha tunakuhakikishia Katibu Mkuu, tunakwenda kuchapa kazi, tunakwenda kutumia ujuzi, maarifa na mabadiliko chanya ambayo tunayapata katika mafunzo haya. Tunaamini kwamba mtaendelea kutufurahia, uongozi wa nchi nzima na Samia mtaendelea kuwa proud na walimu wakuu nchi nzima.
Utawala bora, usimamizi wa elimu. Mafunzo haya tutarajie mambo mazuri tu ambayo tutakwenda kuyasimamia kule mashuleni. Ukizingatia sasa hivi kuna masuala ya usimamizi wa miradi mbalimbali ya ujenzi ambayo tunaendelea nayo kule. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri tu ambayo tunatarajia kwenda kuyatekeleza huko mashuleni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.